Piga kwa wazimu, upofu na kuchanganyikiwa kwa akili.
Yeah. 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 Bwana Yesu apewe sifa.
Hey.
Madhara ya kukosa kutii Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Right.
Inasema ya kwamba Bwana atakupiga na upofu. Bwana atakupiga na magonjwa. Ukiendelea pale, inasema ya kwamba utaoa mke na hata hautalala na yeye.
Paya.
Na hauta complain wa majirani wakilala na yeye. Bwana Yesu apewe sifa.
Magoso.
Ukisoma pale, ani utapanda shamba, utalima, utaweka mbegu, utaweka kila kitu, lakini sio wewe utavuna.
Magoso.
Magoso.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hey.
Majirani ndio watakuja kuvuna na hauta complain.
Paya.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu atakuwa amekutia upofu. Utatafuta kwa sababu ya watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Hey.
Wakati ambapo unakosa kumtii Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana atakupika na magonjwa. Kwa hivyo kuna hasara. Unajua kuna mtu anasema ya kwamba mimi niko tu sawa. Hata bila kuenda kanisa niko sawa, bila kuabudu Mungu niko sawa. Hakuna sawa huko. Bwana Yesu apewe sifa. Njia ni mbili. Kuna njia ya kuzimu na njia ya mbinguni. Na hakuna mtu mwenye hana baba. Kama baba yako sio Mungu, baba yako ni ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukuwe na baba. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba nimeweka njia mbili mbele zako. Kuna ile njia ambayo inaenda mbinguni, Bwana Yesu apewe sifa.
Aha. Amen.
Na kuna ile njia ambayo inaenda kuzimu. Kwa hivyo chagua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu amekuwekea jibu pale, chagua njia ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni wewe kudecide. Unajua katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anasimama huku, Mungu anasimama huku, shetani anasimama huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mwanadamu ndio wa kudecide anataka spirit gani ingie ndani yake.
Sure.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unaona ya kwamba wakati ambapo Biblia inasema, ndiposa Biblia inasema ya kwamba kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wewe mwenyewe kukubali, sio kulazimishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati ambapo wewe mwanadamu uko katikati, huku kuna Mungu, huku kuna shetani. So wewe unataka spirit gani ingie ndani yako? So ile spirit ambayo itaingia ndani yako ndio itakuongoza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa Daudi anasema ya kwamba anataka Mungu amuongoze. Anataka Roho wa Bwana amuongoze, amuonyeshe njia.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Amuonyeshe mahali atapitia, amuonyeshe vile atatembea. Unaona shetani nako kana kukuzakuza, kana kuonyesha vitu mzuri mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kana kuchochea, kana kuonyesha warembo. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuonyesha wewe ungali yangu, wewe unaokoka nini? Wokovu ni wose. Bwana Yesu apewe sifa. Anaanza kukutisha tisha. Anakuonyesha saa ile unataka kubadilisha mawazo, anakurushia pesa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili usichange mind yako. Yeye kazi yake ni kuchokora. Bwana Yesu apewe sifa.